Shule inaitwa Mutuini. Huko Dago kuna shule inaitwa hivyo. After hapo nikaenda high school, nikaenda Mwea. Bado sijaendelea, unajua. Mi na feel nitafanya tu juu siko sure nini nataka kufanya kwa shule. Acha kwanza ni proceed na hii mziki and then at long last nitafanya kitu.
Yes, utanini. Unajua masomo ishangi, by the way. Do you know watu wako in their 50s ndio watu wanafanya degrees, watu wanafanya diplomas, unajua?
Yeah, ishangi. Yeah,
So masomo, kitu najua na masomo ni ati haijaisha. Na usiwahi acha kitu kama hiyo ati kudefine huku nje.
haijaisha.
Mi already mi nakutambua zile mambo zenye naonanga ukifanya, mi huangalia Jam Down Shufflers tena sana hapo na Deno mkifanya mambo yenyu na ule huyu girl dem mwingine mwenye huwa mna nini na yeye on Wednesday anaitwa nani huyu girl dem?
Yeah.
DJ nani?
Wiwa.
Ni
DJ Wiwa ama unasema Dalimoli. Niko na ma DJ wawili tulikuwa tunafanya na Dalimoli.
I think ni huyo Dalimoli. Aha.
Yeah, alafu saizi tunafanya na DJ Wiwa.
Juu Wednesday mnafanyanga ka girl dem, chama girl dem.
Yeah, ka WCW.
Inakuwaga noma tena sana. Wewe ni MC mnoma wadau, mnafaa mwende mcheck out huyu girl dem.
Yeah.
Hebu kwanza wapatie social media nini zako ndio wakufollow huko.
Yeah, social media handle yangu ni Murasta. Pale hivyo Instagram ni _murasta_.
Na watu wanaongezea Murasta Master ama ikuje tu Murasta tu hivyo?
Naona nitaongezea tu kwa sababu unajua hiyo ilikuwa catchphrase yangu, lakini saizi wasee wameiweka ni jina yangu.
Na uongezee iende ikiendaga. By the way, hiyo jina imetoka wapi Murasta Master?
Murasta ilitoka wakati nilikuwa na manati kitambo and then nikazinyoa, lakini sasa juu jina unajua ukipata tu dread wasee wanakuita Murasta, so ikashika na ili mimi nilikuwa nasikia ikiwa catchy sana, so as in nilikuwa na feel comfortable na hiyo jina, so hata after nimezitoa bado niliproceed ku keep the name.
Aha. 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 Rasta tu. Ni catchy. Aha. Na ukigrow up hivyo venye unasema, maybe ukigrow up what did you want to be? Hiyo ndio kitu yenye mimi huuliza wase wengi juu unajua kuna venye ukigrow up kuna ile kitu unatakanga kukua, yani unasema mimi walai ile siku yenye nitakuwa mkubwa, unajua I want to be like my mama, I want to be like dad, ama nataka kukua kama msi fulani.
Yeah.
So ukigrow up ulikuwa una nini nani? Ulikuwa unasema unataka kukua kama nani?
Okay, nilikuwa na a couple of options. Kuna wakati nilikuwa najiambia naweza penda kuona salon, a big one, mahali kuna vitu kama spa bla bla bla, unajua.
Yes.
Lakini sasa unajua hiyo you need a lot of money ndio uanze.
Yes. Ukweli.
Juu mimi niko na skill already.
Ya beauty.
So after nikaona hii juu ina need a lot of cash. Nikajipata niko na another passion ya kupika.
Yes.
So nikajiambia naweza penda kufanya catering. But sasa wakati nilimaliza shule, mziki ndo, as in nilimaliza tu hivi kaa nimeingia kwa industry ya entertainment.
Nani alikuintroduce kwa hii industry?
Okay. Kulikuwa na challenge fulani. Producer wangu anaitwa Drisa. Ako among my team na Obwar. Lakini hiyo time na nini kulikuwa na hii challenge Drisa ametoa, alikuwa ameka beat. Amesema mwenye atakill ata nini atamfanyia video na hiyo audio yake itakuwa much better quality than hizo zingine zote. So wasa walikuwa wanachangamka sana. Na ndio tu nilikuwa nimejiambia ni aje naweza rap, naweza imba, but sijaiandika. Hebu acha ni try nione vile itakuwa. Na sasa vile mimi nilitry nikakuwa mimi ndo nimeshinda, so
Wewe ndio unajiandikia ngoma zako zote?
yeah, mimi ndo hujiandikia.
Apart from kama si sasa kama hii medley of course, hii cover, hizo zingine ni wewe umekaa ukajiandikia?
Yeah. Ya zote.
Hata ile nini ya Paka Permit, hiyo verse ya Paka Permit wewe ndio ulijiandikia?
Yes.
Eish, noma tena sana. Wadau, huyu girl dem mkiona nimemleta hapa kwenye WaksTikiTaka, mnajua ni mnoma tena sana. Na ulianzaje like ku MC story na reggae, ulianzaje ku MC?
So unajua niliendaga kwa studio ya Deno wakati alisikia hiyo verse yangu yenye ilishinda kwa Drisa. So alikuwa ananiambia ni aje come studio, we ni mnoma, unajua tujue ni aje, mimi niko na platform.
Yes.
So mimi vile nilifika ikakuwa naendaga huko sana wakati kuna pigwa show za reggae. Deno akaniambia unajua juu uko hapa changamka, fanya kitu ingine other than muziki yenye imekuleta hapa, unaweza anza kujifunza ku MC. Unajua, so tukaanza kuingia live na wao. Najipata, sikuwa najua hata ku MC hivyo sana.
Ala.
But sasa nilikuwa na learn from them, naona wa kumbe kitu hata si rahisi, si ngumu, ni kuongea tu ile kitu una feel wakati mnacheza, una make maybe a few jokes zenye zinabamba audience.
Una iko kwa mind yangu. Yes.
So mi nikajipata mi ni MC.
Noma tena sana. Mimi hubambika sana. Nikienda pale naona vile huo MC mu watch tu chini ya maji under the wobbling.
Yeah.
But mimi hubambika sana and you know there are very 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 few female MCs in Kenya kwanza. Unajua hii reggae industry ni noma Kenya. Kuingia kwenye kupenya kwenye hii reggae industry wewe kama girl So napenda confidence yako na vile umejinaua.
Yeah, ni noma sana.
Wadau, zidini kufollow Gyaldem pale kwenye uko na YouTube, umesema uko na YouTube channel?
Yeah, YouTube channel yangu ni Murasta. Ukienda pale utype utaiget.
Yes.
Alafu najua sahii nadu nini? Ninadu challenge fulani ya calligraphy.
Ah, by the way, umeniambia kuhusu hiyo challenge. Hebu tuambie more about the challenge.
Yeah. So nilifanya, unajua mi napenda kuhop kwa challenges juu najua mi najiaminia, najua naweza kill. Na kama sita kill, at least nakuwa nimejaribu.
Yes.
So vile challenge ilianza, mi nikapiga verse yangu na nika submit and then kukakuwa na shortlisting ya the first, the nini, the best 20 out of a very big number, I think 7,000 videos.
Wa?
Yeah, so nilikuwa among the nini, the first 20. Alafu sasa nini, leo usiku saa 4 kutakuwa na another shortlisting ya six people wenye watakuwa wanapewa code and then from there wase watavote.
Wa? Tunavutia wapi? Hebu tupeleke na step.
Kila mtu atapewa code yake.
Aha.
So mi kama personally nikipatiwa yangu, nikikuwa kwa hiyo nini, top 6, nitaisubmit kwa my social media accounts and then from there wase wanivotie, unajua juu winner wa kwanza anapata 1 million, wa pili anapata 500,000, watatu 300,000.
Ah. Watu tukuvotie. Ame lazima ni vote. Si ati nini? Hiyo ni pesa fiti.
Yeah.
Hiyo ni pesa fiti tena sana.